Na wazee wangu hapa na wao wamependeza, unaweza ukadhani na wao ni wahitimu, lakini inawezekana kama wamesindikiza au wana vijana wao. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Sawa, pengine uwepo wako katika siku hii ya leo hapa unamaanisha nini hasa?
Nipo hapa kwa sababu mwanangu ana graduate leo. Ndio.
Sawa, katika safari ya miaka 3 ulikuwa unamsimamia, wewe ndio mlezi wake. Ilikuwa ni safari ya aina gani kwako na kwake pia?
Kwake ilikuwa ni safari nzuri ya kujifunza na imekuwa ni safari ambayo amekuwa anajifunza mambo mengi. Kwangu pia ni furaha kwa sababu nimeona mtoto ameingia chuo na anamaliza. Kwangu mimi ni safari ya furaha.
Sawa sawa. Mama, nawe ongee kitu kidogo bwana. Haiwezekani tukakosa neno lako katika siku hii ya leo. Unaonekana mwenye furaha. Upo pamoja na baba? Hongereni sana kwa kukuza na kulea na hatimaye kusomesha.
Tunashukuru sana.
Sawa. Kwako unaipokeaje siku hii ya leo kwa kumshuhudia kijana wako anatunukiwa shahada yake?
Yaani ni siku ya furaha sana kwangu, binti yangu kumaliza chuo na kuifikia siku ya leo. Namshukuru sana Mungu.
Katika familia inatoa tafsiri gani hasa?
Katika familia tunaendelea kumwomba Mungu, na amekuwa ni role model kwa wadogo zake, kwa sababu na wadogo zake nao wako nyuma, nategemea nao watafuata nyayo za dada yao.
Nashukuru sana na hongereni sana.
Asante.